Juma Lokole ameweza kufunguka mambo mazito kuhusiana na swala zima la bibie Zuhura kuweza kumpatia Mama Dangote zawadi. Sasa hichi kitu bwana kimeweza kumgusa bibie bwana mkubwa ambaye ni Juma Lokole. Sasa Juma Lokole ameweza kufunguka katika kipindi cha Mashamshamu na kusema kwamba kile ambacho anachokifanya Zuhura ni sawasawa na utumwa tu, kwa sababu watu wengi familia ile imekuwa ikimpiga mapigo makali sana. Tulimwona Esma ameweza kumfungukia na kumpatia vichambo vingi kuhusiana na swala zima la kaka yake kuwa hamjali, hajali chochote kuhusu kaka yake, ila Zari ndo anajua kumjali, ambaye ni ex wa Diamond Platnumz, anamjali kwa kila kitu. Sasa hichi kitu kinaweza kuharibu kila kitu, na tukumbuke kwamba Mama Dangote pia kwa upande wake aliweza kufunguka kwamba anahitaji mwanamke ambaye yuko anaendana na mtoto wake ambaye ni Diamond Platnumz. Lakini pia tuliona Juma Lokole pia aliweza kumnanga kipindi cha nyuma, lakini leo hii kidogo anaweza kupunguza yale makali, ila anajaribu kuongea ule uhalisia ambao anaofanya bibie Zuhura. Sasa basi Juma Lokole ameweza kufunguka na kusema kwamba kitu ambacho anachokifanya Zuhura ni kutafuta amani ya moyo wake, amani ya ndoa yake na amani ya mashabiki zake wote ambao wanamzunguka. Lakini bado anaonekana ni mjinga na mpumbavu. Kwa upande wangu mimi ninaweza kusema yuko sawa, pia hayuko sawa. Ingelikuwa mimi Zuhura basi ningesema kama mbwai mbwai. Kama kuna kitu ambacho anakifanya bibi huyu Zuhura ni hichi kitu ameweza kwenda kumuomba mama yake mkwe msamaha wakati wanamsimanga na kumuongelea vitu vibaya. Sasa hichi kitu kwa upande wangu hakiko sawa kabisa. Mimi ningekuwa Zuchu basi ningeweza kulicratch, ningepambana tu na mamangu na kuiacha familia hiyo ya Diamond Platnumz. Lakini pia bwana mkubwa Juma Lokole pia aliweza kufunguka na kusema Zuchu ananyenyekea sana familia ya Diamond Platnumz. Sijajua kuna kitu gani ambacho anakitafuta kwenye ile familia. Familia imewaambia kwamba hawaimtaki, lakini yeye kwa upande wake bado anaing'ang'ania. Sijajua anaitafutia nini hiyo familia na kuna kitu gani ambacho anachokitafuta kutoka kwenye ile familia. Kila siku amekuwa wakimsimanga, kila siku amekuwa wakimuongelea mambo mabaya, lakini bado anaonyesha upendo ambao wa hali ya juu ambao watu wengi wameweza kushangazwa na hili jambo zito ambalo aliweza kulifanya bibi huyu. Sasa kwa ushauri wangu mimi tu Zuhura, ni bora ukafocus na mambo yako ya kikazi, uachane kabisa na familia ya Diamond Platnumz, kwa sababu hiyo familia hailiziki, haitosheki na kitu chochote, kama walivyoweza kufunguka hapo awali na kusema kwamba hawakuhitaji, hawakutaki. Kwa hiyo hata ufanye kitu chochote kile ambacho ni kizuri katika hiyo familia, hautoambulia kitu chochote kile. Ni bora ukafocus na mambo yako na ndoa yako kwa ujumla. Mumeo akikwambia anakuhitaji na kupenda, basi rizika naye. Kwa hiyo usitaki kuifurahisha familia ya mwenza wako angali moyo wako unavuja damu. Bana, huo ndio ujumbe ambao aliweza kufunguka bwana mkubwa ambaye ni Juma Lokole katika kipindi cha Mashamsham. Lakini tukumbuke kwamba Juma huyu huyu alikuwa anamuongelea mambo mabaya sana, lakini sijajua leo kimeweza kumpata nini na kuweza kumshauri bibie huyu Zuchu achane na hicho kitu ambacho anachokifanya kwa sasa hivi haraka iwezekanavyo. Bana, nikusihi tu kama ndo mara yako ya kwanza kufuatilia channel yetu hii pendwa Bizoza Media, basi usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Bwana, mimi sina la ziada, wacha nikutakie siku njema na kazi njema. Bye bye, tukutane next time.